Wakakatishwa tamaa. Hata mwingine unaona kwamba haoni kuendelea tena, anaona kwamba huo ndio mwisho wake. Lakini sikia nikwambie, pamoja na yale mambo uliyoyapitia, kuna hatima kubwa ndani yako. Sikiliza, pamoja na yale mambo uliyoyapitia, kuna hatima kubwa ndani yako. Sikiliza, mapito yako hayatabadilisha kile Mungu ameweka ndani yako. Mapito yako hayatabadilisha kile Mungu ameweka ndani yako. Sijui kama unanielewa. Unanisikia vizuri? Yaani kile umepitia, huenda kile ambacho ulikuwa umepitia ni shule. Kile ambacho ulikuwa umepitia ni shule ya kuwafundisha wengine. Unanielewa? Kile ambacho ulikuwa umepitia ni shule ya kuwafundisha wengine. Iko hivyo. Maana kama hujapitia hilo eneo, hautajua namna ya kuambia wengine kwamba nilikuwa hivi na ikakuwa hivi na ikakuwa hivi na nikavuka. Nilikuwa na hii tabia. Kuna wengine pia walikuwa na tabia mbovu mbovu kabla Yesu hajawaokoa. Walikuwa na tabia mbovu mbovu. Sasa ukimpata yule ambaye hajaokoka na kuna tabia mbovu mbovu kama zile ulikuwa nazo, unaweza ukamsaidia. Unaweza ukamsaidia. Yaani unaweza ukasaidia mtu kwa kile ambacho ulikuwa umepitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuokoa huko. Na kwa nini akakuokoa kutoka huko? Ili kwamba uwasaidie wale wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka.